Right now, we want to talk about reforming ex-convicts and youth reintegration. In studio, we have Dismas Ayoo. He is a paralegal. He's also the founder of Wema Justice Center. Dismas, good morning.
Good morning, Mariam and Salim. Thank you.
Yes. How are you doing?
I'm fine.
Karibu sana.
Asante.
Let's start briefly. Tell us about your work as a paralegal and how it connects with preventing and countering violent extremism in Mombasa.
Okay, I will start by saying about paralegal and what we do.
Yeah.
Paralegals are those trained in legal issues. They have basic knowledge and skill in law, but they're not advocates.
Mm-hmm.
And we are a community-based organization, and normally we go to the community to do awareness so that they can know their rights and how to be law-abiding citizens na wasiende kinyume ya sheria.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Na at the same time, we also try to give awareness to them, especially young men, not to engage in criminal activities, because most of them, they does not know the repercussion of these issues of going against the law.
Yeah. Mm. Yeah.
So that's basically what we do.
All right. When you talk about, I want to take you back to repercussions, but before that, when we say violent extremism, what does that mean?
Violent extremism means those maybe young youth or juvenile who are recruited into these acts of terrorism.
Mm.
So that basically what it means.
Do we see a lot of that?
Exactly. We see a lot of it in the community.
Yeah.
And that's why we saw it was also good as paralegal, we try and reach them so that we can share with them, know their problems and why do they engage in such activities, and also to guide them in preventive measures so that they don't get engaged in such activities.
Yeah. Yes.
Yeah.
And when we look at the coastal region, Mombasa, why do we think a lot of youths find themselves, or rather what pushes young people in our region towards extremist groups or criminal activities?
I think one of the main reasons is poverty, and we have also dysfunctional families and parental neglect, the environment, drug and substance abuses, and also low literacy levels.
Yeah. Mm. Mm. Mm-hmm. Mm.
Yeah.
Okay. And when you say they do not know the repercussions of this, what does it look like when they get arrested?
Mm-hmm. Exactly. When they get arrested, some of them feel that actually what they were doing, they were not aware of.
Mm.
And that's why I was saying that they don't understand the repercussion due to those reasons.
Mm.
Maana wanaposhikwa, unasikia mtu anasema mimi sikuwa najua, and you know that ignorant is not a defense.
No. No. Mm.
So anashtukia tu, he's in without knowing. And sometimes also you get some youth, maybe they are told to maybe to transport things like drugs without knowing that if you are caught, that is a very serious offense, and which carries a very serious sentence.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
So that's what I mean by saying they don't know the repercussion.
Mm.
Hawajui hiyo sheria na matokeo yake ama hukumu zake.
No. And you say most of them get involved. You've mentioned a lot of factors. You've mentioned poverty. You've mentioned, I think poverty has stuck out for me, negligence when it comes to parenting. Could you break down that?
Okay.
Negligence when it comes to parenting?
Actually, we as parents, me one being one of them, normally we don't follow up on who our children work with and what they normally do.
No. Mm.
We don't observe them keenly. So naposema hiyo, namaanisha hiyo. Hatui karibu nao tuweze kujua ni kitu gani watoto wetu wanafanya na wanatembea na kina nani.
Mm.
Sasa hiyo ndio kitu nasijaribu kusema kuhusu neglect.
Mm.
Hawashughuliki. Bora mtu ametoka, he comes back even late hours, amekuja na vitu ambayo maybe he cannot afford, amekuja na simu kubwa, you don't ask him, wewe hii simu umepata wapi?
Mm.
Amekuja na kitu ambayo maybe laptop, vitu kama hizo, na he's not working. So hiyo ndio inaleta hiyo shida.
Mm.
Yeah.
Now, tukibaki hapo hapo kwa wazazi na stories za neglect, Maeneo ya Kwale, Mombasa hapa I think na Kilifi, pengine na Lamu na Tana River. Hivi visa viko vingi. Wao umesema kwamba mnazungumza na wao vijana ili kujiondoa kwenye hivi vitu, lakini ni kama sehemu ya wazazi ndio wao kwanza wamefumbia macho ama wana entertain. Ikiwa mnazungumza na vijana lakini nyumbani wazazi ama wale ambao wanaishi nao wanawalea wana entertain, wakitoka huku wakirudi kule bado mfumo ni ule ule waliouacha.
Naam.
Sawa. How do you bridge the gap hapo kati ya nyinyi na vijana na hawa wazazi ambao wana entertain?
Na wazazi.
Yes.
Exactly, Salim, that is a good question. We realized that, and for now tunajaribu kuja na programs ambazo tuhusishe wazazi, maana tumeona tukiongea na watoto peke yao bila kuhusisha wazazi inakuwa na gap. So tutataka kuanzisha program, especially tukienda kwa chiefs. Kuna hizo chief barazas huwa tunawafanyia hizo mikutano tuweze kuiongelea zaidi, maana sana sana wazazi wanapatikana katika zile chief barazas. So hiyo ndio mpango ambao tuko nao, maana tulijua na tunataka tuivalie njuga tuweze kuwahusisha wazazi ndio tuwe na mafanikio mazuri.
Oh,
Yeah.
same on that. Mombasa hapa kuna hiyo tabia, kijana amefanya makosa, Miriam ni mzazi, Salim ni mzazi, na wako up in arms, hajafanya na mtoto wangu hayuko hivyo, awa polisi wanamuonea, na at the long run utapata huyo kijana pengine ametolewa na support ya mtu mwingine, tusiseme, but tunajua sehemu nyingine pia ni viongozi wanahusika kwenye hilo.
Naam. Yeah.
Hii kitu inachangia msukumo kwa vijana kuendelea kufanya hivyo vitu, ima hiyo itikadi kali ama huo uhuni au usambazaji wa dawa. How do you assist hapa kwenye matukio kama haya?
Yeah, Mr. Salim, vile umesema ni kweli, maana sisi mara nyingi huwa tuko mahakamani na hata mara nyingine tunaenda police stations tukiwa na mambo ambayo labda tumeambiwa na wazazi, hebu fuatilia, mtoto wangu ameshikwa bila sababu, nyinyi kama paralegals muende mjaribu mfuatilie, muangalie atasaidiwa vipi.
Yeah. Yes.
Lakini mara nyingi tunapoenda, wale wazazi wanasema kweli watoto hawakufanya, lakini unapata ni kwamba kuna kesi na ushahidi ambao unaonyesha yule mtoto amefanya nini, amehusika.
Mm-hmm. Amehusika. Yes.
Sasa hapa ndio kuwa na shida kwa sababu ya wazazi kuficha mambo yao. So sisi tunajaribu sana tuwezavyo, maana kama kusema kweli, tukifika pale kama paralegals, sisi tuko pale tuweze kuhakikisha kwamba haki imepatikana. Yule ambaye mdai, mlalamishi na yule mshtakiwa wote wamepata haki. Tukipata labda huyu kijana mshukiwa labda kuna vitu vinamuunganisha, hatuwezi kuingilia, tutawacha mahakama ichukue mwelekeo wake. Alafu baada ya hapo maybe yule kijana akifungwa, ndio sasa tunajaribu kuwaambia kina mama ya kwamba labda zile dhana zenu mnaona ya kwamba sasa si za kweli, kwa sababu kuna vitu zinamlinganisha mtoto na kitendo. So hapo ndio tunachukulia tukijaribu kuambia, ikiwa labda mtoto ameshikwa na sababu na mashtaka, najua itaenda kwa ODPP, itapita process. Wasiwe wepesi wa kujaribu kukinga wale watoto, maana tunapofanya hivyo ni kama tunazidi kupalilia.
Kupalilia. No.
Okay. So now let's look at reforming and reintegrating now the ex-convicts, right? Once a young person is released from prison or a rehabilitation center, what kind of challenges do you think they experience when they're trying to reintegrate into the society?
The first challenge, Miriam, is that aspect of rejection.
Okay.
You found that whether that person has reformed, there is no that trust. The members of the public does not really believe that this young man
Has changed.
has changed. So they are like feeling, no, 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 no. So that is the main challenge, reintegration, acceptance back to the society. Unakuta ni shida kubwa.
Yeah.
Yeah.
So community haiko tayari ku accept back.
Community wengi hawako tayari ku accept back.
Yes. Mm.
Yeah, although sasa kwa sababu ya ile awareness na mafunzo tunaotoa kuhusiana na mambo ya reforms na reintegration, wengine wameanza kuelewa, lakini hata hivyo bado kuna ugumu mzito sana katika hiyo hali.
Mm. Naam. As the founder of Wema Justice Center, what's your role in reintegrating the youth in the society?
Okay. First, before most of these young juvenile, let's say I'll talk about Borstal Boys Institution because we work close to them.
Mm.
We normally go there and speak to them. And even in other institutions around the coastal region like Shimo Women, Kilifi and Kwale.
No.
So when we go there, we prepare them and we try to talk to them even before they come out. Ya kwamba labda kama ulifanya, usirudie.
Mm.
Things are not very good outside here because ukiwa utarudia, maybe you may end up uwawe na mob ama kitu kama hiyo. So as a founder, what I normally do, we do that preparation for them before they exit.
Mm-hmm.
So when they come out, when they come to our centers, we try and, because we also know that when they come out, they have a problem of mental issues.
No.
We have some volunteer counselors ambao wanajaribu kuwa counsel. Maana mtu akitoka kule, Miriam, huwa ana shida ya akili.
Mm.
Hata ukiangalia sana, wengi wanapotoka unawakuta huku nje ni mtu amechanganyikiwa, coupled with the fact ya hiyo rejection ya community, unakuta huyu mtu ni rahisi arudi kule. So hiyo ndio kitu tunajaribu kufanya, tunamtayarisha. Kuna counselors ambao wanatusaidia kwa counsel, maana sisi hatuna hiyo ujuzi.
Mm.
Alafu kuna vitu tunafanya, activities ambazo tunafanya hapo, tunajaribu kuwa engage kidogo kidogo, kama vile upandaji wa miti, tunatengeneza products ambapo tunawafunza wengine, pia tunawapa, they go and sell.
Mm-hmm.
Out of the sale they get something small to sustain them.
Mm. Okay.
Sasa hiyo ndio tunajaribu kufanya.
So when they leave prison or the rehabilitation center, your institution gives them an opportunity to earn. Is that what you're saying?
Exactly.
How?
Through the projects we have in our center, as I have told you, we do that tree seedling planting, which apart from environment conservation, tunawafundisha, wanapata skill, wanaweza kwenda kutumia.
Okay. Yes. Yes. Mm.
Pili, hizi beauty products tunawafunza na pia wanaenda wanaziuza, out of the sale wanapata kitu.
Mm.
So tunawasupport kwa njia hiyo.
Yes.
Yeah.
As you work with them, what do you see? Because you work with these youths who are from they've been arrested, they were convicts, now they're out, they're coming into the world again that again does not accept them. What do they talk about? What's their challenge?
I think their main challenge is now to cope with this situation again.
Mm.
Yeah, because as I said earlier, wanaangaliwa kama watu ambao wanaangaliwa kwa mtazamo mwingine.
Mm.
People does not really trust ama believe ya kwamba hawa watu wamereform. So hiyo inaleta kitu kama stigma kwao.
Mm.
Yeah, maana kama mtu atakuwa na kuangalia kwa njia nyingine, maybe if something happens in the community, you will be the prime suspect, hata kama labda siwe, kwa sababu yule jamaa ametoka, hata kama kuna mwingine pale amefanya, yeye ndiye atakuwa mtu wa kwanza kuwa suspected.
Yeah. Hata kama si wewe.
So hiyo inawapa uoga na inawathiri sana, kwa haswa wale ambao wamereform, si wote, I'm talking about wale wamereform, because kati yao wengine wanatoka, lakini kusema kweli unakuta hiyo reform inakuwa shida, because that one is also a personal decision.
Mm. Mm-hmm. No. Yeah.
Yeah,
Because I needed to know, is it that everybody who leaves prison, are there some that go back to their old ways?
so many.
Mm.
In fact, due to those factors ambao nimesema ya kwamba there is no proper arrangement ya safe landing,
So
Yeah.
I've known so many who have been killed because they have gone to their old ways. Because Mariam, just imagine somebody has been in prison for 20 years.
Mm.
Maybe there are skills which are being offered by the prison institution, but when you come out with the skill, nobody will accept you. Once amesikia wewe umetoka jela, story yake na yeye imeisha hapo.
Yes.
So anaporudi maybe atakuta wale old friends, anamwambia sasa form ni gani, atampa form, maana sasa anaona pia opportunity hawezi kupata, na wanakusanyana tena, anajaribu.
Yeah. Mm. Mm.
Akijaribu ndio labda anaangamia na anaisha. So hiyo inatokeaga na tumeona.
Yeah. What kind of support then should we get from the counties when it comes to helping the youth with reintegration?
I think the county government and even the national government, because for now, as WEMA, we are very much happy because we work closely with the probation and aftercare.
You know. Mm-hmm.
They do help us so much. And even Mombasa Law Courts, they have given us a space where we do that seedling planting projects, ambapo pia ni moja ambayo inatusaidia.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na what I can say, if maybe the county government, well wishers, wanaweza kuingia kati, tushirikiane na wao, itakuwa ni rahisi.
No.
Because in the manifesto of Honorable Governor, niliona mahali alisema cohesion and criminal, atajaribu kudeal na hizo mambo.
Mm. Mm-hmm.
Sijui amefikia wapi, lakini kama wanaweza kuungana na group kama WEMA na zengine, it will be more easier. Na wawe na mambo ambayo wanafanya ya kuwasaidia kuleta income, itakuwa rahisi zaidi.
Mm-hmm.
Hawa vijana ni kuongea na wao, kwa sababu wengine wanaingia kwa sababu hakuna mtu anaongea na wao. There are no role models. As I said, environment. Labda mtu amekulia katika mazingara ambao pale walevi ndio wapo, wavutaji bangi ndio wako, so hawezi kuona kitu ingine, ataingilia hizo hizo maneno.
Mm.
So tukiwa na mshikamano mzuri na especially county government itushike mkono na wengine ambao wanafanya juhudi kama hizo, hakika inaweza punguza.
Mm.
Kwa sababu hata mimi sahii WEMA Justice, kuna watu ambao tumefanya nao, tumejaribu kuhamasisha na kuwa nao karibu, wengine wamesimama vizuri, wanafanya biashara zao, so it can work.
Mm-hmm. Okay.
Mimi swali langu linakuja hapa kwa hawa ambao kwamba wamekuwa huku alafu wakatoka wakakuja kwenye jamii na jamii ikawakubali, mathalan familia, kwa sababu wamempeza mtu wao, wamempeza mtoto wao, sehemu nyingine wanawakubali, wanawakumbatia. Tatizo ni kwamba hivi vitu ambavyo wamevitaja vizuri vizuri, miche ya miti mnawafunza, wanauza, wanapata kidogo cha kuhakimu katika hali ya maisha, lakini wale ambao kwamba familia imewakubali na kuwakumbatia kule mitaani na kwenye jamii kwamba wewe ni mtu wetu, karibu, umerudi, hivyo vitu hawapati vya kuweza kuwafanya wa sustain na nini. Alafu at the long run utapata anarudi tu, anaanza tena kurudi tu kwenye ile njia, la wakati nyinyi mmeshaona kwamba jamii imemkubali. Hapa huwa mshaacha kabisa au pia mnafuatilia?
Okay, mara nyingi kama nitatoa mfano, kuna wengine wanatoka na hawakai hapa, wanatoka katika kaunti zingine.
Yes.
Anapotoka tunajaribu, yeye anataka tu arudi kwao. Na kurudi kwao hatuwezi kumwachilia tu hivi, tunajaribu tufanye mawasiliano na local administrators kule kama chief, na wanapoenda mara nyingi kuna wengine huwa wanafanikiwa kupata misaada, na tunajaribu kucommunicate na chiefs na kule sehemu walikoenda tunasikia vile wanavyoenda, lakini sio kwa kiwango kikubwa.
Oh.
Lakini tunajaribu kadhaa.
Oh, okay.
Ambapo sasa vile ulivyosema Salim, ni muhimu sana katika hii shughuli, inataka ushikamano sana. Tuseme criminal justice system, tuseme kuanzia prisons na probation at aftercare, maana ndio sana sana wanadili na masuala haya, waweze kuweka mikakati mizuri wakisaidiana nasi ili haya maneno yawe yanaweza kuwa yafanikiwe vizuri.
Yes. Hiyo ambayo umesema mikakati mizuri, ile ambayo kwamba ipo ni ipi ambayo inafaa iboreshwe?
Okay, kitu cha kwanza, mikakati mizuri, hawa watu wanastahili wapewe elimu ya ujuzi, yani ya kufanya shughuli. Kama labda mtu alitoka, vile nilivyosema, kuna wengine wanatoka na ujuzi, macarpenters, wengine tailoring, wanafanya hiyo mambo ya ushonaji. Wangefanya mkakati mzuri, waweke kama mahali ambapo tunaweza kusema ni center ya kuweza kucapture zile skills zimetoka.
Yeah.
Labda wafungue mahali, tuseme kwa mfano, wapate milango kama mitatu ya duka.
All right.
Wale ambao wanafanya mambo ya cherehani, wawekewe cherehani pale wakifanya kazi ya ushonaji, na vile vile waangaliliwe sehemu ambazo labda kuna order, watu wanataka nguo kama county, wapi, polisi, hizo vitu kama hizo.
Yeah.
Maana wengi kule jela hao ndio wanatengeneza hizi uniform za polisi na hata hizo za magereza.
Ndio.
So in so doing, wakitap zile skills, watengeneze mahali ambapo wale watu wakitoka wanaweza kuingia na kufanya zile shughuli zao, inaweza saidia.
Ah, okay.
Yeah.
Yeah.
Tapping skill.
So now let's look at now prevention and early intervention, okay? What signs should we look out for, rather should the community look out for, or even families, when it comes to identify when a young person might be getting radicalized or drawn into violent extremism? What should we look out for?
One, Miriam, you know, if you have a child, you know him well, and if he's changing katika tabia pia unaweza kuelewa.
Kuona.
One, ikiwa mtoto anaenda shule na unaona mambo ya shule pia hataki, hapo tayari unaanza kuwa na shaka, kwa sababu wengi ambao wanaanza hizi shughuli, wengine wanaanzia shuleni. Wale umeona hawataki mambo ya shule, ukimwambia mambo ya shule hataki. Wanastahili sasa tuwe macho nao na tufanye follow up kweli, maana kuna mtoto anaweza kusema anatoka shule, anaenda shule, but he does not reach school.
No.
Hiyo ni moja. Pili, ile niliyosema awali, anaanza kuja na vitu ambavyo si za kawaida. Amekuja na simu ambayo hata we mwenyewe huwezi nunua, vitu ambavyo unajua huyu sijampa pesa na amekuja nazo pale. Hiyo ni ya pili. Tatu, unaona pia labda anakuwa na hasira na ujeuri fulani. Hiyo pia ni ishara ya kuonyesha labda huyu kijana kuna kitu labda imeanza kumwingia akilini. Tunastahili tutake kujua ni kwa sababu gani huyu behavior yake imechange, anakuwa violent, ukimwongelesha hana ile tabia ya kawaida. Those are the signs ambazo tunastahili tuangalie sana, baadhi ya nyingi.
Na mzazi akiona signs kama hizi, anapaswa kufanya nini?
Sasa ile kitu ambapo inatakikana hawa watoto, vile nilivyosema awali, ni maongeo. Maongeo ni muhimu kwao. Ukiona akianza dalili kama hizo, jaribu kuongea na yeye. Kama unaona ni ngumu, unaweza kuhusisha hata watu kama sisi, maana hizo ndio shughuli zetu. Sisi tumefanya na vijana miaka mingi, tunajua. Maana hata sisi pia tulikuwa vijana na tulipitia mambo kama hayo. So namaanisha kwamba tuko na ujuzi, na kuna wengine pia kama kanisa, religious leaders wanaweza saidia pia. Ya, unaweza kuwahusisha hata na walimu pia. Kwa ushirikiano huo mkajaribu kuangalia ni shida gani, akasaidika.
I like that. But you've mentioned religious leaders, you've mentioned schools. What role can schools, mosques, and community leaders play in prevention of, especially when it comes to the youths getting involved in violent extremism? Role yao ni gani?
Role ya hawa walimu na religious leaders, kama sahihi kule Likoni kuna Catholic Church Timbwani, ambapo imekuja na program ya kuweza kuhusisha wazee wa mitaa na walimu, inafundisha hiyo mambo.
Yes. Yes.
Ni kikundi moja imetoka Nairobi, Shalom, na mimi ndio naiongoza hapo. So ile role wanastahili wacheze sana ni waweze kushirikiana na vikundi kama hivi kwa pamoja. Kama kuna elimu ambao hawajui ya kuapproach, wanaweza pata na wakashirikiana vizuri, wakasuluhisha mambo kama hayo.
Yeah.
Yes.
Do you feel like the government is doing enough when it comes to putting in place measures to prevent and counter violent extremism?
Okay, Miriam, on that, what I can say, it's a bit challenging because one, even if maybe the government is trying, but those people ambao wanastahili wafanye na serikali karibu, because serikali haiwezi enda direct kwa vijana.
Mm. Yeah.
As in, tumejaribu sahii tukisema tunaitisha mkutano wa vijana na inaongozwa na chief ama wakuu wa serikali, wengi hawafiki, maana wanaogopa, hawajui ya kwamba hii serikali si maadui. So serikali inajaribu kwa kiwango fulani, lakini sasa ikiwa anaweza kusema wangejaribu washirikiane na haya mashirika ambayo yanafanya kazi kama hizo kwa karibu, wafanye pamoja, lakini hao peke yao inakuwa challenge kwa sababu ya uoga.
Mm. No.
Community sahii ukimwambia mambo ya kuna mkutano fulani kama hiyo ambayo imekuwa chaired na wakuu wa serikali, wanaogopa.
Mm.
So one can approach inastahili iangaliwe, na wakifanya approach mzuri
And this kind of approach, when we're looking at now community-based organizations, right?
it can, yeah,
Because again, when your Wema Justice Center is a community-based organization, right?
exactly.
So meaning you're able to reach out, to reach directly to the youth. How can then collaboration be between paralegals, law enforcement, and community-based organizations? How can these collaborations be strengthened to be able to effectively prevent violent extremism?
What I can say, like Wema Justice Center, we are working very closely with organizations like Kituo cha Sheria.
Mm. No.
In fact, Kituo cha Sheria, hao ndio walitutrain na wakatusupport kufungua this Wema Justice Center and other centers.
Mm-hmm.
We also have National Legal Aid Service, NLAS, Legal Resource Foundation. We have also Muhuri, Huria and hizo zingine.
No.
If they can come together na serikali, at least hizo organization kubwa kama hizi zetu ndogo ziwe zinapewa support, inaweza saidia vizuri.
What kind of support do you need?
One, financial support and other skills ambazo tuna lack.
Mm. Mm.
You know, when you deal with these returnees and ex-prisoners, that psychology problem na trauma inastahili uwe na hiyo ujuzi ya counseling.
Mm. No.
So pia vile vile mkienda katika maandalizi, mkifanya hizo awareness programs, mtahitaji nauli, mtahitaji public address, mtahitaji tents.
Mm.
So hapo ndio finance inaingia kidogo, na hiyo upande wa ujuzi pia inasaidia kwa sababu mtakuwa vitu nyingi mnafanya mkijua. Maana mimi kama sahi paralegal,
Mm.
mimi pia ni mediator, nafanya ADR and AJS, hii mambo kupatanisha watu.
Mm.
So nikipata kama hizo za counseling na zingine, inakuwa ni mzuri.
Oh, so you meaning getting other counselors within, or just you getting training, or your team getting training around that?
Even because now those who are with us, they are volunteers.
Yes. Okay.
If they can be able to assign ambao wanaweza kuwa maybe wako pale wanalipwa, hata sisi tukipata is also good, because paralegals hawacharge, we do for free.
Mm. Okay. Dismas, could you, have you seen, I know you work with a lot of youths. Could you share a success story of a young person or a case that you've seen where reintegration worked?
I have two, but let me just talk of this one, which is here in Mombasa.
Yes. Yeah.
There was a certain youth who he was being recruited, yeah, in such activities.
Mm.
Eh? Then by good luck, we met him and we were like, alikuwa na tabia ambayo ni kama mtu ambaye ana shida fulani, because most of the time tukitembea, that is our work, tunaangalia kama kuna mtu ana shida unaweza kujua na ukamuuliza.
Mm.
So yule kijana tulipomuuliza akatuambia shida aliyokuwa nayo, na hata anasema kuna wakati alienda jela akarudi, na baada ya kurudi pia akawa sasa kuna watu wanataka kumuingiza lakini akatoka.
Ikatoka.
So we asked him whether he can be able tumsaidie na kitu ya kufanya kidogo. Akasema nitakuja, lakini hakuja mara moja. Tulimfuatilia, lakini at long last alikuja. Alipokuja Tukamwonyesha ile kazi tunafanya hizo ya miti, na kwa hakika Mungu alimjalia na akafanikiwa.
Mm.
Hata saa hii ako mahali hapo, mahali pake anafanya hapa Mombasa. Huyo ni wa kwanza.
Mm-hmm.
Kuna mwingine pia, yeye alikuwa anatoka kule Kitui, alikuwa ameserve almost 18 years. Yeye pia tulimfuatilia akaenda huko. Kuna mwingine pia aliserve 20 years, yuko hapa Ujamaa. Sisi ndio tumemsaidia na anafanya mambo ya kuuza mboga. He's doing very good. Na hata mimi naomba ikiwa mtakuwa na nafasi siku fulani, tunaweza kumleta naye aongelee, kwa sababu anafanya vizuri.
No.
So hizo ndio tatu ambao naweza kuzungumzia.
What message would you like to send the society about giving ex-convicts and returnees a second chance?
I want to just plead with the community that human being is to error. Now, most of these young men who found themselves in such a acts, wengine sio kupenda kwao, ni hiyo mambo ya peer pressure na labda ana ignorant, hajui anafanya kitu gani.
Mm-hmm.
Lakini once anapoenda kule anakuwa remorseful na surely wengi wana reform. So wanaporudi, naomba community waweze kuangalia tu kwa mtazamo mzuri. Ikiwa ni watu ambao watakuwa wanaona bado tabia yake ni ile ile, then it's fine, sheria ichukuliwe.
Mm.
Maana unapoenda gerezani, madhumuni ya criminal justice system ni reform. Kama wameona huyu mtu haja reform na anafanya acts ambazo ni zile zile, then arudishwe na hiyo kosa amefanya, maana labda hajapata adhabu mzuri.
No.
So wasiweze kuwatenga hawa watu, ni binadamu. Maana wanasema today's prisoner is your tomorrow's neighbor. So unaona mtu yuko gerezani leo, kesho atakuwa jirani yako na ni binadamu. So wasiwachukulie sana, wengine huwa wamereform. Maana hata sisi binadamu, hata sisi wenyewe kuna makosa ambayo tunafanya ambao labda sheria haijatupata. Kuna wengine pia wanafanya sio hizo za crime, lakini kuna vitu pia Mungu hataki na wanafanya. So tuangaliane katika hiyo mtazamo na tupeane second chance.
I like that.
Maana hata Mungu alipeana second chance. That's what I can say.
Mm.
I remember wakati wa, hapa Mombasa, hii sijui utaijibu vipi. Hapa Mombasa wakati wa uongozi wa waziri wa sasa wa madini, kulilaunchiwa story ya extremism, ya city to city ile wali launch ya kuhakikisha kwamba vijana they are wanahamasishwa kuhusiana na hayo masuala ya extremism. I don't know, you remember it?
Nakumbuka.
Unaikumbuka? How far did it go? Ama ilikufa?
Nafikiri
Ililaunchiwa na ikapotea.
ya ililaunchiwa na ilikuwa ni jambo zuri.
Yes. Yes.
Hata sahii nimesema mheshimiwa gavana wetu wa sahii, ukiangalia ile blueprint yake, manifesto yake ya 8, anasema atajaribu kudeal na criminal gangs na kujaribu wamepunguzwa. Although sijui anachukua ama amechukua kwa gani, lakini mimi naweza kusema kama ipo it's good, na ile labda ilianzishwa labda haikuwa na follow up, ndio ilileta shida.
Kwa kiasi gani kwa angle gani?
So kama huyu gavana wetu yuko sahihi, sisi tuko tayari, maana tunapofanya hii kazi tunasaidia serikali. Hatutaki crime iendelee, hatutaki vijana waangamie, because wakiendelea na hii mfumo tuta lose country. Yeah.
Mm. And lastly, to the young person listening in, Dismas, those that are feeling hopeless or tempted to get into crime, what would you tell them?
What I want to tell young men, let them not like easy, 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 easy things.
Yeah.
Let them work. You cannot only prosper through education, but this knowledge, if you can get skills, maybe you are not blessed kwa upande wa masomo, but you can acquire these technical skills.
Mm.
Uko na talent, use the talent you have ikusaidie, because at the end of the day we ndio uta lose, kwa sababu crime does not pay. Mimi sijawahi kusikia kwamba kuna Mzee fulani alifanya uhalifu na akafaulu. So ninaomba vijana wajaribu kuwa focused.
Mm.
Kuna avenues nyingi ambazo wanaweza kufuatilia na wakafanya nini na wakapata maisha yao mazuri. And also hata kama sherehe ni sawa, wanasema sherehe sheria, wanasemaga hivyo vijana wa sahii.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Hakuna vile utapiga sherehe wiki mzima hata kama wewe ni milionea.
No.
Wapunguze sherehe hata kama wanafanya, maana unapopiga sherehe nyingi na huna uwezo, ndiye na kuingiza katika majaribio. So wajaribu wawe focused na waangalie mambo mazuri ambayo wanaweza kusaidia hao. Vile vile upigaji wa kura, sasa hii wanafanya hiyo mambo ya usajili, wajaribu wajisajili na wapige kura.
Mm.
Kuna vile vile kuna walisema kwamba kuna vijana pia waingie katika hizo, kuna hizi tenda zinatoka katika governments, wajaribu wa register, wazijaribu wapate, wasikae tu wakitaka mabadiliko na they don't participate, especially in mambo ya voting, na wahusike kamili, ndio, na Mungu atawasaidia.
Mm. Yes. Naam. Naam.
Yeah.
Asante sana, Dismas. Where is Wema Justice located and how can people get a hold of you?
Okay, Wema Justice Center is located within Mvita, nini Kizingo, Mvita House, near NEMA offices and forest.
Mm-hmm.
So unapotaka kuja hapo utatupata hapo, na tunaomba mkuje. Wale wametusikia, tafadhalini muweze kutuunga mkono katika hii kazi, tuweze kusaidia nchi yetu, na mnakaribishwa.
Yeah. Thank you so much. We've been speaking to Dismas Ayo. He's a paralegal and the founder of Wema Justice Center. We've been talking about preventing and countering violent extremism, especially in Mombasa. You've heard what Dismas has said. You're a young person and maybe you do not know what to do. You do not have a source of income. You just got out of you, or maybe you're finding yourself in a situation that you do not like with the wrong group. Show up, okay? Show up, seek help, turn around things in your life.